Leo ninaenda kuzungumza ujumbe mmoja ambao unasema kumwamsha mtu mkuu aliyelala ndani yako.
Amen.
Kumwamsha mtu mkuu aliyelala ndani yako.
Amen.
Unajua kama wewe ni mtu mkuu?
Yes.
Yaani hapo huyo uliyekaa naye ni mtu mkuu sana. Yaani mazingira alionao sasa hivi, yani yasikudanganye, kwa sababu huyo mtu laiti angejua yeye ni nani, yani ni mtu mkuu sana.
Amen.
Ni mtu mkubwa sana huyo mtu uliyekaa naye jirani yako hapo.
Amen. Hallelujah.
Tena mwambie akuangalie vizuri, kwa sababu muda si mrefu Mungu atakuinua baada ya kutoka usingizini. Mungu atakuinua, hakika utakuwa mtu mkuu.
Amen.
Somo linasema kumwamsha mtu mkuu aliyelala ndani yako. Yaani unajua kuna yule mtu wa ndani. Bwana sifiwe.
Amen.
Yaani Mungu alivyotuumba kuna yule mtu halisi wa ndani. Achana na huyu ambaye tunamuona. Eh? Yaani huyu tunayemuona ni, yani tunaona yani sehemu ndogo sana ya kile Mungu alichokiumba. Yaani laiti kila mtu angeishi, angejua ni vitu gani kabeba, angejua thamani ya hazina ambazo Mungu ameziweka ndani yake. Yaani mwingine, yani kuna wengine hata yani wasinge, yani wangekuwa labda wanalala masaa machache.
Amen.
Yaani kuna wengine wangekuwa leo labda wako mbali mno, ila kwa sababu bado wako usingizini hawajagundua lile. Sasa Mungu amenituma leo ni kuamshe wewe uliyelala.
Amen.
Tunaenda kuamsha wale watu wa ndani wetu waliolala, wale watu wakuu ambao Mungu aliwakusudia waamke sasa, maana wamelala muda mrefu.
Amen.
Kabla ya kuendelea na somo, nitatoa mfano, ni kama ni hadithi moja hivi. Ni hadithi ya vifaranga wa tai. Bwana sifiwe.
Amen.
Nafikiri watu wengi mnamfahamu ndege anaitwa tai.
Yes.
Wangapi wanamjua tai? Sifa ya tai, yeye anaruka angani, tena anaenda masafa marefu. Kwa hiyo tai ni mfalme wa anga. Lakini siku moja tai alikuwa na vifaranga. Bahati mbaya vile vifaranga, yani tai alivipoteza. Kwa hiyo kuna mtu ambaye alikuwa anafuga kuku, katika pita pita akaona kuna vifaranga hivi, bana vifaranga, akawachukua akawapeleka kwenye banda la kuku. Yani anataka wale vifaranga wa tai, yani akae nao awafuge kama anavyofuga kuku. Basi wale vifaranga wa tai kwa sababu ni wadogo na wenyewe wakaenda kwenye banda la kuku. Kwa hiyo yule mfugaji wa kuku akawa anawapa chakula kama kawaida. Na tunajua sifa ya kuku, kuku wenyewe wana tabia ya kula, Yaani wanakula chini, wanakuwa wanakwaruza kwaruza ardhi, kutafuta tafuta chakula kwenye ardhi, Tabia zile za kuku. Yaani tabia za kwenda chini chini. Kwa hiyo wale vifaranga wa kuku wakawa wanawaambia ya kuruka kama tai. Kwa hiyo wale vifaranga wakakuwa wamejifunza kwamba okay, kwa hiyo kumbuka hapo kuna vifaranga wale wa tai sasa. Okay, kwa hiyo sisi vifaranga, sisi ni kuku, tunaishi kama hawa kuku, na ila kuna mnyama anaitwa, kuna ndege anaitwa tai, yeye anaruka juu. Sasa katika kukaa katika wale vifaranga wa tai mmoja akafa. Bwana sifiwe. Kwa hiyo kumbuka yeye yani amezaliwa ana akili ya tai, ana moyo wa tai, kila kitu cha tai, lakini aliaminishwa kama yeye ni kuku kwa sababu ya yale mazingira ambayo amekulia, alivyolelewa. Basi bahati mbaya akafa. Kwa hiyo hiyo kifaranga alikuwa tai, lakini maskini ya Mungu, kwa sababu alikuwa hajui kama yeye ni tai. Kwa hiyo hakuweza kuwa na tabia za tai kwa sababu yeye aliaminishwa kwamba yeye ni kuku, hawezi kuwa tai. Bwana sifiwe. Kwa hiyo akafariki. Lakini kuna kifaranga moja wa tai alikuwa amebaki. Kwa hiyo ikaenda, kuna mtu mmoja siku moja akaenda kwenye ile nyumba. Yule mgeni alienda kwenye ile nyumba, akawa anaongea na yule mfugaji. Sasa anaona anawapeleka wale vifaranga wake, anafungia kwenye banda, akamwambia sasa, akamchukua yule kifaranga wa tai kwanza, akamuuliza yule mfugaji akasema, hivi mbona huyu kifaranga hafanani na hao vifaranga wengine? Huyu hapa si ni tai? Kwa nini unamchanganya na kuku? Akasema, hamna, huyu ndio ni tai, lakini mimi tu niliamua kumfuga kama kuku. Niliamua tu kumchukua, unaona ameshazoea, yupo kwenye mazingira haya, na yeye unaona yupo kama wengine, anakula chini, wanaenda kule wanazunguka zunguka. Sasa akamwambia, lakini hauoni kama tunakosea? Kwa nini tusimchukue huyu kifaranga wa tai tumsaidie aweze kuruka? Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo siku moja wakamchukua yule kifaranga wa tai, wakaenda milimani kule juu kabisa. Wakampeleka kule milimani, wakamwambia sasa aanze kufanya mazoezi ya kuruka. Maana alimwambia hivi, wewe ni tai. Wewe umezaliwa ni tai, una akili ya tai, una moyo wa tai, na una mabawa ya tai.
Amen.
Hebu jaribu kuruka. Basi yule kifaranga na kweli akaanza, ukajaribu kumwachia hivi. Mwanzoni kama akapata shida, lakini akapata nguvu na akapaa kama tai wengine. Bwana asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo hii story inaendana na somo letu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba kuna watu ni tai lakini mnaishi kama kuku.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema mimi ni tai.
Mimi ni tai.
Mimi ni tai.
Mimi ni tai.
Nakataa kuwa kuku.
Nakataa kuwa kuku.
Nakataa kuwa kuku.
Nakataa kuwa kuku.
Kwa sababu dunia, mazingira yamekufundisha kama wewe ni kuku. Dunia imekufundisha kama wewe ni kuku. Lakini wewe sio kuku, ni tai. Tai ni mfalme wa anga.
Amen.
Sifa ya tai, anaruka juu. Ana viwango vya juu. Lakini dunia, mazingira, ndugu wamekuaminisha kwamba wewe ni kuku. Matokeo yake, kwa sababu wewe ni kuku, unaishia tu hapa chini. Yaani hata kuruka huwezi. Unakula tu vile, unadonoa, unadonoa, unadonoa. Huwezi kwenda mbali kwa sababu umeaminishwa kwamba wewe ni kuku na kati wewe ni tai. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili tuweze kuamka sasa kwenye huu usingizi, lazima tuchukue maamuzi magumu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema maamuzi magumu.
Maamuzi magumu.
Maamuzi magumu.
Maamuzi magumu.
Maamuzi magumu huwa kidogo yana maumivu, lakini baadaye utaona matokeo yake.
Amen.
Kwa hiyo tukiangalia Biblia, kitabu cha Waefeso 5:14, Biblia inasema Waefeso 5 mstari wa 14. Hivyo Biblia inasema, hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza.
Amen.
Amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangazia.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu bado wamesinzia. Amka wewe usinziaye. Wamesinzia, na unajua usingizi unavyokuwa, usingizi yani unakuwa mtu ana enjoy usingizi. Yani kuna mazingira ambayo dunia imekufundisha kwamba is okay. Kwa hiyo it is okay. Mazingira yamekufundisha kwa mfano, yani kuna vitu ambavyo dunia imekufanya uamini na vikakufanya uendelee kusinzia mpaka umejisahau. Kwa mfano, dunia, jamii na kwa ujumla imekuaminisha kwamba yani mwanaume kunywa pombe ni kitu cha kawaida sana. Bwana sifiwe.
Amen.
Mwanaume kunywa pombe ni kitu cha kawaida. Yani ndio dunia imekuaminisha hivyo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu wewe umeamini hivyo na matarajio ya jamii kwamba wanategemea kwamba okay, wakimwona mtu mwanaume anakunywa pombe, ni kitu cha kawaida, washazoea. Kwa hiyo kuna matarajio ambayo yameshatengenezwa na utaratibu ule wa jamii ile. Jamii imekuambia kwamba ni sawa, kwa mfano binti kupata ujauzito kabla hajaolewa. Yaani jamii ishakiona kitu cha kawaida. Yaani ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo na wewe unasinzia tu humo ndani, sawa, kawaida tu bwana. Tena unaambia, usijali mwanangu, pole tu, pole, mbona wengine tu wanapata, usijali tu, usijali mwanangu. Usijali, kawaida. Yaani tayari yani unazoea kwamba ni kawaida. Unazidi kusinzia. Jamii imekuambia kwamba mwanamke kuwa na mchepuko au mwanaume kuwa na mchepuko ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo yale matarajio ya jamii yanakuonyesha kwamba okay, kwa hiyo mwanamke kwa baadhi ya jamii, yani mwanamke kuwa na mume mmoja, yani inabidi angalau uwe na mwanaume mwingine. No, kwa mfano mume wako hana uwezo. Kwa hiyo tafuta hata mtu wa pembeni angalau anakupa kidogo matumizi na nini, eh? Au wewe dada, mume wako anasafiri sana, tafuta Tafuta hata kijana pembeni kidogo kidogo anakuwa anakupa kidogo company, eh? Sasa muda wote mume wako hayupo. Sasa utaishije? Jamii ndivyo hii, yani naona na kweli bana, na kweli, yani na kabisa, yani you take it as something normal kwamba na kweli ni eh? Haya. Unakaa na company, unaona wewe ni kabisa mume wa mtu. Unaona kabisa wanaume wengine wanapiga story, sijui yuko na dada yule, sijui wanaongea kuhusu michepuko. Wanakuambia, sasa wewe rafiki yangu, wewe utakanaje na mke? Wewe umeoa, wewe utakaa tu na mke wewe mmoja wapi? Eh? Bwana, mwanamume huwa riziki bwana na mke mmoja.
Tafuta bwana hata mtu wa pembeni kidogo. Sasa ukiona wengine wanafanya, tayari unaona kama ni kawaida. Sasa tunataka tuwe tusiwe wa kawaida.
Amen.
Tunataka tuwe wa juu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema mimi ni wa juu.
Mimi ni wa juu.
Mimi sio wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida.
Mimi sio kama wale wanaume wengine.
Mimi sio kama wale wanaume wengine.
Mimi sio kama wale wanawake wengine. Mimi sio kama wale mabinti wengine. Sasa of course kama wewe ni binti unabidi ujue kama wewe ni mwanaume huwezi kusema wewe kama binti. Ila kwa mabinti sema mimi sio kama mabinti wengine. Mabinti mnasikia eh? Wamama sema mimi sio kama wanawake wengine. Wanaume sema hivi, mimi sio kama wanaume wengine.
Mimi sio kama wanaume wengine.
Mimi sio wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida.
Ninakataa kuwa wa kawaida.
Ninakataa kuwa wa kawaida.
Narudi kwa mabinti. Mabinti mpo? Haya, twende twende twende, nenda mimi. Mimi sio binti wa kawaida. Mimi sio kama wale mabinti wengine. Ninakataa kuwa wa kawaida. Mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu. Ehe. Kwa hiyo ukikubali kuwa wa kawaida, maana uko usingizini, bado umelala. We want you to raise above expectations.
Amen.
We want you to be an extraordinary person.
Amen.
Changamoto ni kwamba hivi, yani ukitaka ufanye mambo makubwa, ukitaka uwe na matokeo makubwa, usifanye kama wengine. Wewe nenda juu kidogo ya kiwango.
Amen.
Kwa sababu kama wewe unafanya biashara, kama watu wote labda mnafanya biashara ya aina moja, kila kitu kimoja. What is so special? Hivi ni kitu gani mimi labda nakaa Goba, labda duka liko Kariakoo sijui au liko si sehemu gani? Yaani mimi kitu gani kitanifanya nichome mafuta nikufate huko uliko? It means there's something very special ambacho wewe unacho.
Amen.
So there must be something very special about you ambacho kitafanya watu waone kwamba there is something.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka uwe na matokeo makubwa, lazima ufanye mambo yasiyo ya kawaida.
Amen.
Kwa sababu ukifanya ya kawaida utakuwa wa kawaida.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jamii imezoea kwamba kwa mfano siku hizi sijui nabii, sijui mchungaji kumpa ujauzito mshirika ni kawaida. Yaani sijui msichana kutembea na nabii au si mchungaji, yani ishakuwa kawaida. Tena kabisa unakuta yani ni binti ana mahusiano na mchungaji, anaenda kanisani, mchungaji yuko hapo, mchungaji anahubiri na binti yuko hapo na yeye anamwangalia tu, anamtolea macho na maisha yanaendelea, na yeye anaenda pale anaombewa, anabarikiwa, anaona kawaida. No, sio kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna wachungaji wengine yani asema sasa jamani, ndio nimeokoka, ndio mimi mtumishi, lakini nina changamoto ya uzinzi, sasa nifanyeje? Sasa mchungaji, mtumishi, wewe bado ni wa kawaida.
Yes.
Watumishi wenye matokeo sio wale hawafanyi mambo ya kawaida, wanafanya mambo ambayo sio ya kawaida, yani ya juu ya viwango.
Amen. Yes.
Kwa hiyo ukiona kuna kitu ambacho wewe unafanya ambacho wengine wanafanya na umeshindwa kuwazidi, ujue huwezi kufanya matokeo makubwa.
Amen.
Huwezi kuleta impact, kwa sababu ili uweze kufanya vitu vikubwa lazima uende hatua kubwa zaidi.
Amen.
So you must rise above your expectations ili uweze kwenda mbali.
Amen.
Kwa mfano huyu kifaranga wa tai asingepata ile kwamba sasa inabidi aruke, basi angebakia kwa kuku.
So if you want to be a chicken, you be a chicken. But if you want to be an eagle, then you have to raise your standards.
Amen.
Wadada, hata kama unachumbiwa jamani, sawa, ongeza viwango vyako.
Amen.
Sawa, ongeza viwango. Kuna mwingine amesema kwani lazima kuolewa? Kuliko niolewa na huyu, bora nibaki bila kuolewa. Unaona tu viwango kwamba huyu kaka hafiki viwango ninavyovitaka. Sasa basi mimi siwezi kuolewa naye.
Amen.
Ni bora nikae bila kuolewa kuliko niolewa na huyu. Basi.
Amen.
Kwa sababu unaona kwamba viwango, yani hajafikia viwango vyako.
Amen.
Sasa dada, kama wewe unataka viwango vya kuku, basi utakutana na wale wa kuku. Yaani kuku, yani ile chini chini. Lakini kama unataka tai,
Yes.
you have to raise your standards.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa kuna watu bado wamesinzia, hawajaamka. Na kinachofanya wasinzie ni mazoea yale ambayo yamejengeka. Sasa ile Efeso 5:10 inasema amka wewe usinziae. Sasa nataka nikuamshe sasa.
Amen.
Mtu wako wa ndani tunataka leo tumwamshe.
Amen.
Tunataka tumwamshe mtu wa ndani.
Amen.
Sasa kuna maeneo kama manne ya kuamka. Kuna maeneo manne ya kuamka. Eneo la kwanza ngoja kwanza tusome kitabu hiki cha kitabu cha Nyakati wa kwanza. Nyakati wa kwanza. Nyakati wa kwanza sura ya 4. Hebu nisomee ndugu. Nisomee Joseph. Nyakati wa kwanza.
Naona Biblia ya Kiingereza hapo.
Au nao Kiingereza, okay. Basi ngoja tu ni mara moja. Mambo ya Nyakati wa kwanza Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4
Sura ya 4 mstari wa 9
mstari wa 9 na wa 10.
Neno la Mungu linasema katika Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Mstari wa 10, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia ozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Amen.
Amen. Ukianza pale mstari wa 9 anasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Tuishie kwanza hapo.
Amen.
Alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Kwa hiyo tunaona kwamba Yabesi hakuwa wa kawaida, kwa sababu aliwazidi nduguze.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo katika eneo moja ambalo unatakiwa wewe sasa uanze kuamka, maana umesinzia, ni katika wale ambao wale marafiki, watu mnaofanya nao kazi, wale tuseme mashoga zako, yani wale watu ambao umezoeana wale. Kwanza wale uwazidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mfanyabiashara, kuna wale wafanyabiashara wenzako ambao mnamzoea, mnafanya biashara pamoja. Sasa unatakiwa uwazidi wale.
Amen.
Kama nyie mko kwenye huduma, pengine mnafanya kazi pamoja au kazini, wazidi wale. Yaani bosi akija pale kazini, akiona akitoa kazi, wewe ripoti yako inakuwa iko tofauti, yani unaipendezesha, iko vizuri.
Amen.
Kwa hiyo eneo moja ambalo inabidi uwe wa tofauti ni kwenye Ni kwenye wale watu wako karibu, marafiki zako, wafanyakazi wenzako, wa mapartners wako kwenye kazi zako, kwa mfano kwenye vikundi vya wanawake, sijui vya nini, mikopo, sijui wa baba. Uwe wa tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yabesi alikuwa wa tofauti, aliwazidi nduguze. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini eneo la pili ambalo unatakiwa